Viongozi wa vyama vya walimu wamesema kuwa huenda wakalazimika kufanya mgomo ifikapo siku ya Jumatatu wiki ijayo iwapo serikali haitatekeleza lile agizo la mahakama ya juu kwamba walipwe mishahara mipya kufikia siku ya Jumatatu. Chama cha KNUT kimetoa kauli hiyo saa chache baada ya kufanya mkutano na tume ya huduma za walimu nchini, yani TSC. Nick Wambua amekuwa akifuatilia taarifa hiyo na sasa anatuletea kwa ukamilifu.
Punde walipoondoka kwenye kikao, wakuu wa KNUT wamesema kuwa hakuna jambo la kujadili kati ya walimu na mwajiri wao, kwani mahakama ya juu tayari imetoa uamuzi. Mahakama hiyo ilitaka tume ya huduma kwa walimu kuwapa nyongeza ya mishahara kwa kati ya asilimia 50 na 60, hatua iliyosababisha tume hiyo kualika chama cha KNUT kwa mazungumzo.
The teachers of this country expect nothing less other than compliance with the court order.
Amesema hawapo tayari kupokea matozo yoyote kutoka kwa tume ya TSC na kuitaka serikali kuhakikisha kuwa walimu wamepata haki.
So we are not coming to receive any offer, and we are not even expecting that. And we are not negotiating. Some people are thinking we came to negotiate. There's nothing to negotiate. It's a matter of we've reminded them very clearly of the court timelines, and therefore they should comply.
Katika hali ilionekana kama mgawanyiko kati ya wawakilishi wa walimu, chama cha KUPPET kiliandaa mkutano wa kipekee na wanahabari.
Suluhu ya court order ni kuimplement, hapana tena kukaa kwa mikutano ya kamkunji na kunywa chai na mandazi kudiscuss court order. Kwa hivyo kama chama tuliamua hatuendi na hatutaenda, tutaenda tu kwa mkutano wa kusign CBA na Teachers Service Commission.
Lawama za masaibu ya walimu kutoka pande zote mbili zilimwendea mwenyekiti wa tume ya kuratibu mishahara ya watumishi wa umma Sarah Serem.
This commission should have gone home yesterday, because we cannot have a set of policy directions from the same institution awarding others pay, denying us ours, and yet we occupy every sector of this economy.
We are in all this mess. We know too well that it is Sarah Serem and one Professor Jacob Kaimenyi who advised the government to move to the Supreme Court and to embarrass the government.
Katika mazungumzo hayo pia lilikuwepo suala la iwapo wanafunzi watatakiwa kuwa shule wiki ijayo au walimu wataanza mgomo, lakini pande hizi zote mbili hazijafikiana, wakisema kwamba wataendelea na mazungumzo. Lakini chama cha KUPPET kimetishia kuwa kitaandaa mgomo wiki ijayo iwapo serikali haitazingatia makataa ya mahakama ya juu. Hata hivyo, mkuu wa mawasiliano katika tume ya huduma za walimu amesema kuwa nia yao ni kuona kuwa wanafunzi hawaathiriki kwa migomo.
As consultations go on, let us have the children in school next week.
Kama watakuwa hawajalipa hiyo pesa, walimu hawatafungua shule.
Macho yote sasa yameangazia upande wa serikali na vyama vya walimu kuona iwapo agizo hilo la mahakama litatekelezwa. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.